E bwana, mambo yanazidi kutaradadi mitandaoni. Tanasha Donna Oketch anataka kusimamisha dunia.
Yeah, kwa kasi.
Hii tunasema ni kusimamisha dunia, au sio?
Kweli kama 69 anakwambia atatoa ngoma ambayo itavunja, itaiharibu YouTube yote, na yeye Tanasha naona anazidi kuja kwa kasi sana sasa hivi.
Anazidi kuja kwa kasi, anataka kusimamisha dunia, au sio?
Kweli.
Tunafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch jana alifanya interview na alifanya na kituo kutoka huko nchini Uganda ambacho kinaitwa NBS, unaona television, na alihojiwa mambo mengi. By the way, tumekwisha kukuletea baadhi, na hiki ni kitu pia ambacho jana Tanasha Donna Oketch alionekana kuwaahidi mashabiki zake wote ambao wapo katika kila pembe ya hii dunia. Tunafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch tumekwisha kukwambia kwamba alisema kwamba mwaka huu 2020 ataenda kutoa kolabo takriban 4 sasa, au sio?
Yeah.
Nandy ambaye ndo msanii aliyemtaja kutoka hapa East Africa, lakini pia Jamaica, UK pamoja na Nigeria, au sio?
Ambao ndo msanii ambaye aliyemtaja yani. Yeah. Yeah. Kule hajataja.
Kule hajataja mtu.
Yeah.
Hizo ni kolabo za kimataifa zaidi, so inatakiwa ni surprise kwa watu. Unaona, ukitajataja sana wataanza kujaji, wanaanza na kuassume kwamba hapa wimbo utakuwaje, hapa hamna jipya hapa.
Sijui. Anza kufuatilia itakuwa hivi hapa. Unajua kwamba tupe tu kichwa cha habari sisi tutamalizia maelezo.
Tutamalizia wenyewe. Kwa lazima kila mmoja awe na shauku kwamba ni nani huyu ambaye anataka kutoa na Tanasha Donna Oketch kutoka Nigeria, ni nani huyu ambaye anataka kutoa na Tanasha Donna Oketch kutoka Jamaica, na ni nani ambaye anataka kutoa na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka huko Jamaica.
Yeah. Kweli.
Ukiachana na hilo ni kwamba tumekwisha kukusanua kitu ambacho Tanasha Donna Oketch pia alisema kwamba anatarajia kukifanya ni kuhakikisha mziki wake anauboresha na kufika mbali zaidi.
Mbali sana.
Unaona? Na kufika mbali zaidi. Sasa mtangazaji, kitu kimoja ambacho alimuuliza Tanasha na Tanasha Donna Oketch akakijibu kwa ufasaha kabisa ni kuhusiana na plani zake za mwaka 2021, 2021 maana yake mwaka 2021.
Yeah. Kwa sababu alikuwa ameshaongea kwamba mwaka huu ndo anatoa mwaka 2020 ndo atatoa hizo collab ambazo amezitaja hizo. Alafu akauliza, je, mwaka unafanya nini?
Mwaka 2021 plani zako ni kwa sababu unajua watu wengi aga wanaga mpangilio katika maisha yao.
Yeah, future plan kweli.
Unaona, lazima uwe na future plan kwamba bwana, mimi mwaka huu natarajia kufanya hiki A B C D, iwe isiwe, huenda hata kama nikipeleza kidogo, lakini baadhi niyo nimeshakamilisha.
Ufanye yeah, malengo yako hata kwa asilimia 85 yafike.
Lakini kuna wengine wanaishi tu kimbumbumbu, unajua zile unaishi pasipo plani.
Kweli.
Wewe unakuwa manake ni kwamba unaishi kimbumbumbu, tunasema unaishi yani unaishi gizani gizani, uelewi nini uelewi nini. Lazima uwe na malengo, alafu mtu yoyote unapambania sasa kutimiza yale malengo, unaona?
Kweli. Malengo yako.
Na maisha yake yanakuja kuboreka sana ambapo ukiwa na malengo. So Tanasha Donna Oketch licha kwamba anasema yeye kazi yake ni kupambania muziki wake uweze kufika mbali, ametuahidi mashabiki kwamba mwaka 2021 au mwaka 2021 atakuja na album nzima.
Yeah. Yeah.
Album nzima. Tunafahamu kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch ana EP na mwaka 2021 anaenda kutoa album.
Ana EP yake.
Na ukiambiwa kitu album wazee, si tunamuona Harmonize jinsi ambavyo alifanya album yake ikawa kwa ukubwa zaidi.
Anatoa album. Yeah, kweli. Ikawa kubwa sana First.
Yani ni kitu ambacho album bwana msanii yoyote anatamani kuwa nacho.
Anatamani kufanya album. Unajua album?
Na unajua hapa hata katika record label ya WCB Diamond anakuja kutoa anatoa tena album nyingine.
Ana album. Ana album nyingine, yeah.
Aliongea na BBC akasema kwamba hii corona bwana imenipa nafasi mimi ya kuweza kukaa chini na kutunga albamu yangu hiyo kwa ukubwa zaidi.
Ya kuandaa. Kweli.
Lakini vile vile Rayvanny Vanny Boy na anakuja na album Lava Lava. Na alitangaza kwamba anataka kutoa album. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kila msanii sasa hivi anafukuzia album.
Yeah, kweli. Unajua ni vizuri sana hata ukikuja kuulizwa basi ulikuwa ni msanii, ulikuwa una albamu ngapi? Unaona mtu hujui.
Nasikia hata Diamond mwenyewe alishagafanya interview akasema kwamba ukienda nchi za watu kule hawaangalii kwamba eti wewe unajulikana kivipi, eti nchini kwako mimi ni maarufu bwana, nchini kwangu si no.
Yeah. Wewe unauliza una albamu ngapi? Yeah.
Wanakuuliza vitu ambavyo vinaonekana, show zako zikoje, tuoneshe show zako.
Yeah. Show zako ziko wapi?
Kwa unaonesha show, kama show unajaza unaulizwa una album ngapi.
Una albamu ngapi?
Unaona eh? Kwa hiyo unasema pale bana, mimi na album hii na hii na hii na hii hapa hivi inaitwa Afro East na kuna nyimbo 18. Yaani mtu unaonekana kweli wewe ni mkubwa, wewe ni msanii mkubwa, yani hawakuchukulii kizembe.
Unataja kweli ya wewe ni msanii mkubwa. Kwa sababu wengi yani kule kwa mfano nje tukichukua wasanii wakubwa wote wakina Jay-Z wa nani, wote wale wanakuwa na albamu, wanakuambia ana albamu 5, wakina Michael Jackson huko nyuma wanakuambia ana albamu 10 na ngapi, albamu 40, vitu vingi unaona. Hata Professor Jay mwenyewe hapo kibongo bongo, ni mtu ambaye ana albamu nyingi sana.
Ana album nyingi, unaona eh?
Ana kama sio 4 5, kwa sababu jamaa shakuja akasema hivi, kama sio 4 ni 5 ya Professor Jay, kama sio 4, kama sijakosea, lakini ana albamu nyingi sana kwa sababu ameanza muziki kitambo sana unajua.
Alisema hivyo.
Natoka miaka 90 na kitu unajua Professor Jay.
Yeah, 90 kitu.
Ya kwa ya kwa kipimo cha msanii bana sio kuimba tu na kuhiti kwamba mimi naimba natoa si ngoma zangu zinatembea sana, hapana.
Wakongo tunamfahamu sana. No, no, no.
Uwe na albamu.
Uwe na album. Album ndo kitambulisho cha wewe kwamba wewe ni msanii ambaye tayari umeshakuwa.
Yeah.
Na ndio maana hata Rayvanny Vanny Boy baada ya kuulizwa, baada ya Harmonize kutoa album, Rayvanny aliweza kufanya interview na kusema kwamba na kuulizwa kwamba mwenzenu bwana akatoa album vipi nyie?
Yeah.
Unaona eh?
Mna mpango gani?
Ya mna mpango gani? Akasema kwamba album ni kitu kikubwa sana kwenye muziki.
Sana.
Na amepiga na hiyo hapo hivi ni moja kati ya msanii kuonesha kwamba ameshapiga hatua.
Piga hatua kweli.
Unaona, kumiliki album, au sio?
Kweli.
So akasema kwamba hata yeye pia yuko katika maandalizi ya kutoa album. Kwa hiyo album ni kitu ambacho watu wengi wanakililia, wanakitamani kukifanya, au sio?
Wanakitamani kuifanya. Kweli.
Ya, tunafahamu kwamba album ina cost, ina gharama, lakini ni moja kati ya kitambulisho ambacho kinakutambulisha kwamba wewe bwana ni msanii ambaye umeshakuwa, unaona umeshakuwa mkubwa.
Yeah.
So Tanasha Donna Oketch anatuambia kwamba mwaka 2021, mwaka 2021 maana yake tujiandae kwa album yote, au sio?
Yeah.
Na mwaka huu manake mwaka huu 2020, endapo sasa hii ngoma ya hizi collab tatu zikitoka na Nandy pia katoka, manake atakuwa na jumla ya nyimbo 5 sasa kwa mwaka huu tu 2020, unaona eh?
Ni collab zikafanikiwa. Yeah. Itakuwa na nyimbo 5 kwa mwaka huu. Yeah, 2020. Kwa ni
Manake ametoa sawa, kuna collab ya Nandy, kuna Jamaica, Nigeria na UK, au sio?
Nandy na UK na Nigeria. Kwa maana katoka ametoa nyimbo 5 kwa msanii ambaye anaanza afu katoa nyimbo 5 kwa mwaka ni hatari sana.
Nyimbo 5 kwa mwaka, eh? Kwa mwaka. Alikiba anatoa wimbo mmoja.
Nyimbo moja anakaa mwaka mzima nakata. Lakini naona mwaka kabadilika sana na yeye.
Yala, nataka kutoa So Hot bwana.
Alafu nataka ya So Hot naona leo atakuwa live, anawaambia mashabiki zake atakuwa live. Kwa hiyo nahisi kuna kitu anakuja itakuwa ni labda ndo So Hot yenyewe anaachia.
Wenda.
Amesema saa 2 kamili watu wakae mkao wa kula Kwa hiyo mkae, nitakuwa live na mashabiki zangu.
Na mabando. Okay. Okay, sasa mtu kutoa album bwana ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na ndio maana tukasema na sisi inabidi hapa lazima tuwasogezee wana Together bwana, tuweze kuambia kwamba Tanasha Donna Oketch mpango wake ni upi katika mwaka 2020 katika mziki wake 2021, au sio?
Yeah. Lazima tuwasogelee upi katika muziki wake. Kweli. Yeah.
Na ukiangalia pia mwaka manake mwaka 2019 ametoa takriban nyimbo EP yote, nyimbo 4.
Yeah.
Unaona kuna Gere, kuna Lavi, kuna Teamo, kuna hii ambayo amepiga na Khaligraph Jones.
Katoa Lavi na Khaligraph yako
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Tanasha anavamia game kwa nguvu.
kwa kasi sana.
Anavamia game kwa kasi sana.
Na yeye anakuambia ya, na yeye mwenyewe anasema yani mimi tesi zangu sasa hivi ni muziki na kulea mtoto wangu.
Na watu wanatakiwa wajipange. Na kulea mtoto wangu.
Kwa mambo mengine wale ambao mlikuwa wanategemea Tanasha azidi kuwa mzuri, si Tanasha kwa mchalo, si kwa mtamu, asisi tuweze kumfukuzia, hapana. Kwa wale wanaume ambao wanajifanya wana mapesa nini wanataka kumfuata kumharibia ndoto zake, hamwezi kumsimamisha.
Ya, kwa sababu yeye anasema ni muziki na kazi tu, mapenzi baadaye.
Ameshaamua kazi. Ya mapenzi yani kwa endapo itafikia hatua atawahitaji yeye mwenyewe.
Lakini itafika tu stage, itafika stage. Anahitaji mwenyewe. Mwanamke ni mwanamke.
Ya kweli.
Na uwezi ukakaa na hela tu unawazaga tu hela. No, yani nafika sehemu mwili tu wenyewe ndo unakufanya unasema hapa nahitaji mwanaume.
Ya kweli inafikia hatua unahitaji wenyewe. Sema nahitaji kuwa na ya.
Unaona, kwa unahitaji kuwa na mwanaume.
Na mwanaume ambaye atakuwa na Tanasha kwa sasa hivi atakuwa na bahati sana.
Kweli eh?
Na endapo atakuwa asipokuwa star basi yani asipokuwa star yule jamaa atafanywa kuwa star.
Atafanywa kwa star ya kweli.
Ya kweli. Maana sasa hivi yule ameshakuwa star tayari.
Kweli.
Kwa hiyo endapo na date na star lazima wewe utakuwa star. Waandishi wa habari watamlipa.
Alafu una date na star aliyezaa na Diamond.
Alafu amezaa na star.
Unatembelea nyota ile ile.
Unatembea na nyota hatari. Kwa hata mimi na sasa itakuwa ni bahati sana.
Kwa bahati.
Kwa mwanaume ambaye atamwongea hilo.
Unaweza ukajiwahi wewe.
Ni hatari, changamoto kumpata Tanasha. Hadi ujipange bana.
Yupo single yule. Yupo single, hamna mwanaume yote ambaye yuko pale, so ni swaga zako tu mzee baba.
Kwa sasa hivi yani yule labda uingie na gia kwamba mimi ni msanii nataka tufanye kazi. Kidogo naweza kukusikiliza, lakini ukienda straight to the point kwamba
Na msanii unataka ufanye kazi, una kazi ipi una kazi ipi ambayo inaonekana?
ya ndio hivyo sasa nakwambia sasa yani nitakuwa wewe ya sasa hivi superstar.
Changamoto. Maana yeye pia ni superstar pale alipo. Kwa hiyo unaweza ukaenda wewe na ngoma yako sijui, yani haelewi.
Nyimbo za ovyo ovyo akwambia hapana. Lakini ukijifanya unaenda straight kwenye point kwamba bana mimi nimekuja kwako nahitaji mapenzi. Kwambia see Mi nimetoka kwa star, una kitu gani kipya? Unaona, nimetoka kwa Diamond, nimeachana na Diamond, nishakuwa na uhusiano huko nyuma wa kutosha, lakini nishapiga chini na sasa naanza kufocus maisha yangu mengine, niwe na nambari kama Hamisa Mobetto ambaye nilikwambia. Asivi anaachana mambo ya uhusiano, anafanya kazi yake tu.
Anafanya kazi yake tu.
Unaona Hamisa yuko anapost tu mambo ya nguo zake, duka lake Unaona?
Nguo tu, yeah. Ni kazi kazi. Wanawake sasa hivi hawataki mambo ya kipuuzi.
Yeah.
Unaona? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.